Awepo mtu mwenye mzigo aseme ni kweli hivi vitu, kama mtu alikuwa anashuhudia anasema ni kweli vitu vipo na nimeshuhudia vipo vinaendelea. Sasa ni nini kinaondoa? Ni toba ya ndani, ni toba ya mzigo, ni toba ya kujitoa. Pengine watoto wako wameshaanza, pengine hapa kuna mtu amekataliwa, pengine ndugu zako wamekataliwa, pengine ndugu zetu hatujui kwa wanafanya nini. Inawezekana sisi tuko mjini ni watakatifu sana, lakini hatuwezi kujua ndugu zetu wanafanya vitendo gani, wanafanya vitendo gani. Sasa tutakwenda mbele za Bwana, tutamwambia Mungu turehemu. Inawezekana tukaomba maombi ya vita, kumbe tunajipiga. Sasa kabla hatujaomba maombi ya vita, tumkaribie Bwana kwa machozi na kilio na kumwambia Mungu, ondoa hii ghadhabu inayoendelea, ondoa haya mateso yanayoendelea, hizi tabia zinazoendelea kwenye ardhi. Tunahitaji ukombozi. Yaani maombi yako ndio ukombozi, yatakwenda kumkomboa mtu na kumponya na kumweka huru. Utakaposikia unaomba, saa ingine unaweza ukasikia nguvu zinakubeba, saa ingine unaweza ukasikia upako umezidi. Usiogope, ni Mungu yuko kazini. Mungu anataka watu wenye mzigo ambao wako tayari. Mungu anataka wahamishe, walie, waomboleze. Na Petro anasema msiwe na nia mbili, muwe na nia moja. Maana yake tuwe kitu kimoja, tuwe na umoja kuomba ili vituko na majanga na aibu na fedheha vitoke kwenye nchi yetu. Hicho kiberiti kinachowaka Sodoma na Gomora ambaye adui ameikusudia Tanzania iweze kuondoka. Baba, tuna Mungu wetu. Sema Bwana Yesu, ni kweli kabisa, tumesikia ya kwamba kuna vitu vikifanyika kwenye ardhi yetu, kuna vitu vikifanyika. Sasa ninaomba sauti ulipoinama, utatoa sauti kabisa kubwa, ikiwezekana kabisa usilale hivi, lakini toa sauti. Amen. Zile sauti ndio tunapeleka kwa Mungu. Amen.